Mimi binafsi Neo Maema kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, nasema Simba ni kama wamempata kuku wa mdondo. Kuku wa mdondo ni yule ambaye itabidi upate kazi ya kumnywesha dawa na kumweka vizuri ili arudi katika ubora wake wa kuwa kuku ambaye anaweza kuwika. Na Simba wanamchukua Neo Maema kwa mkopo kutoka Mamelodi Sundowns, akiwa ni mchezaji ambaye amekaa benchi, kalikalia benchi kwelikweli. Kazungumza kwamba Simba wameenda kuchezea, wamecheza kamari kwa mchezaji huyo, na kufeli kuna 60% na kufaulu kuna 40%. Kwa hiyo kufeli kukubwa sana kwa sababu alikuwa anakaa benchi. 40% ni katika kufaulu. Sasa umetoka kwenye timu kubwa, unaweza ukajiamini kupewa nafasi ndani ya Simba. Akapata nafasi ya kucheza katika ligi michezo mbalimbali ndani ya Mamelodi Sundowns michezo 8. Katika michezo hiyo hana goli lolote na hana assist yoyote, na huyo ni kiungo mshambuliaji. Bwana, karibu sana. Hii ni Like Media ambapo inakupa nafasi ya kuweza kuyafahamu mambo mengi ya kimichezo na kufahamu yale ambayo yanajiri kila siku. Kumbuka hiki ni kipindi cha tetesi za usajili. Kwa hiyo kuna mengi sana ambayo utayapata hapa kwenye uchambuzi kupitia Like Media. Mimi naitwa Lugano Israel, nikukaribisha sana kwa sababu tuna mengi ya kuweza kuzungumza. Na leo hii taarifa kubwa sana ambayo utakuwa umeisikia pengine au haujaisikia. Taarifa ilikuwa toka jana, lakini nitaka leo nikuchambulie vizuri kabisa kuhusiana na mchezaji anaitwa Neo Maema. Neo Maema. Mchezaji anaitwa Neo Maema. Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao sasa inazungumzwa Simba wamemalizana nao. Sasa mimi nataka nikwambie Neo Maema ni mchezaji wa aina gani? Huyu ni mchezaji kutoka pale nchini Afrika Kusini ambaye anakitumikia kikosi cha Mamelodi Sundowns. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekaa muda mrefu pia pale Mamelodi Sundowns kutoka mwaka 2021 akajiunga na Mamelodi Sundowns, amekaa mpaka sasa. Aliingia mkataba wa miaka 5 na akatumikia miaka 4. Katika michezo 120 ambayo amecheza kipindi cha Cardoso imekuwa ni Miguel Cardoso imekuwa ni wakati mgumu sana kwake, na kipindi hicho amecheza michezo michache sana. Amecheza michezo 8 kwa maana msimu wa 2024-25 kacheza michezo 8 na michezo mitatu ndio kaanza kama first 11, lakini michezo mitano kaanzia kwenye mbao, na kuna baadhi ya michezo ambayo kacheza dakika 10, nyingine kacheza dakika 2 za mwishoni kabisa. Huyo ni Neo Maema. Neo Maema ambaye ni mchezaji wa timu ya taifa pia ya Afrika Kusini, kwa maana timu ambayo inashiriki mashindano ya Chani. Huyo ndo captain wao. Utakuwa unakumbuka kipindi ambacho Bafana Bafana wanacheza na Misri, yeye ndo alivaa kitambaa cha unaodha, lakini alionyesha aliupiga mpira mwingi sana. Lakini Miguel Cardoso yeye bado alisema mimi bado hujanionyesha kama una ubora ule wa kusema uendelee kuwepo katika kikosi changu, bado sijaridhishwa na ubora wako, licha kwamba timu ya taifa umecheza vizuri na kupongeza. Lakini Cardoso bado akamtemea pembeni na jamaa akaendelea kustruggle kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns. Mara nyingi kwa wachezaji na watokea, unaweza ukawa mchezaji mzuri hata katika mazingira mengine, hata katika kazi zetu hizi ambazo tunazifanya. Inawezekana ukakaa kwenye media au ukakaa kwenye timu au kwenye mazingira yote, wale wanaokuzunguka wasikupe nafasi na wasikuamini kwa kile unachokifanya. Lakini baada ya hapo inawezekana sehemu nyingine ukapata nafasi na ukaonyesha ukubwa ambao hata wenyewe akasema huyu jamaa si alikuwepo hapa hapa, lakini alikuwa hapati nafasi na vitu kama hivyo, mbona uwezo wake ni mkubwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Cardoso yani yeye amtaki kabisa Neo Maema kwa sababu ya yeye anachokiamini kuhusiana na mchezaji huyo. Lakini kuwepo kwa wachezaji wengi ambao wana ubora kuliko yeye kama kina Lucas Ribeiro, kina Lucas pia imemfanya kukosa nafasi kwa sababu kuna wachezaji ambao wamekuwa bora sana kuliko yeye. Kwa hiyo imempa wakati mgumu kwa nafasi yake kucheza, kwa sababu tunavyomzungumzia Maema yeye anacheza kwenye nafasi ya kiungo mshambuliaji. Sasa unamtoaje mtu kama Lucas ambaye yuko pale kajijengea ufalme na wachezaji wengine ambao katika nafasi zake sio rahisi kufanya hivyo. Kwa hiyo vita ameshindwa vita pale Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo kwa kukaa benchi muda mrefu itabidi ifikiriwe kwa namna ya kumsaidia mchezaji pia kwenda kwenye kucheza dirisha dogo, kwa maana ya kucheza kwa maana timu nyingine kwa ajili ya kujiweka fiti, lakini kwenda kwa mkopo. Manake Neo Maema yeye anajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba kama mchezaji ambaye anajiunga na Simba kama mchezaji kwa mkopo kutoka Mamelodi Sundowns, unaweza kusema hivyo. Kwa hiyo Simba wana kiasi fulani ambacho wataenda kuchangia kwenye mshahara ambao walikuwa wanaopata pale Mamelodi Sundowns, na ni mshahara mrefu sana. Nasikia jamaa alikuwa anakaba milioni kama 70 hivi kwa mwezi. Kwa hiyo Simba wanaenda kutoa kiasi ambacho kinasikika ni kama milioni 34 jamaa atakuwa anazikunja kwa mwezi kutoka wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kwa Mamelodi Sundowns nao watakuwa wanamuongezea kiasi hicho hicho kukamilisha ile idadi ya pesa ambayo anachukua mshahara pale Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo Simba wanamchukua Neo Maema kwa mkopo kutoka Mamelodi Sundowns akiwa ni mchezaji ambaye amekaa benchi, kalikalia benchi kwelikweli, michezo 8 katika mashindano mbalimbali ambayo Neo Maema pia akashiriki. Ni miongoni mwa wachezaji ambao mimi binafsi Neo Maema kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, nasema Simba ni kama wamempata kuku wa mdondo. Kuku wa mdondo ni yule ambaye itabidi upate kazi ya kumnywesha dawa na kumweka vizuri ili arudi katika ubora wake wa kuwa kuku ambaye anaweza kuwika na kufanya vizuri. Ni nini namaanisha? Ni kwamba Neo Maema ni mchezaji ambaye hajapata nafasi kwa muda mrefu, amekuwa akikalia sana benchi. Kwa hiyo psychological lazima haitakuwa sawasawa, kwa sababu hakupata muda wa kucheza, hakupata muda wa kuaminika. Kwa hiyo Simba wana kazi kubwa sana ya kumwamini, wana kazi kubwa sana ya kumpa nafasi, kumtengeneza kisaikolojia ili aweze kuwa katika level iliyo bora kabisa. Kuna wakati ambapo unaweza kuwa mchezaji mzuri, lakini kama upate nafasi, psychology yako ikashuka na uwezo wako ukashuka, ukajikuta kiwango kinaporomoka. Sio wote ambao viwango vyao vimeporomoka kama ni kwamba wameporomoka kweli vimeporomoka, lakini ni kwa sababu ya kuto kuaminika, na hiyo imemkuta pia mchezaji Neo Maema ambaye kwa anacheza pale Mamelodi Sundowns. Mmoja kati ya wachezaji ambao ukizungumza na watu ambao wako Afrika Kusini wanakuambia da, bwana we jamani, ni mtu kweli kweli. Ni mtu kweli kweli, sema amekosa nafasi tu ya kuaminika. Ni kiungo mshambuliaji ambaye anatumia mguu wa kushoto. Viungo washambuliaji wanaotumia mguu wa kushoto ni kama ambavyo unafahamu mtu kama Alidi, kama ilivyo kwa mchezaji kama Aziz Ki ambaye alikuwa ni kiungo mshambuliaji atumia mguu wa kushoto. Ni wachezaji hatari sana, hasa pale ambapo unaweza kumtumia kucheza kama nafasi namba 10 au namba 8, kwa sababu uwezekano wa kuuficha mpira katika mazingira ambayo timu mchezaji mwingine kufikia na kuwa ni ngumu, ni wachezaji wanaotumia mguu wa kushoto. Kwa hiyo kwa upande wa Simba wanapata faida ya wachezaji wawili ambao wanatumia miguu ya kushoto, wale ambao wamewasajili. Mfano kama Jonathan Sowah pia ni mchezaji ambaye yuko vizuri sana kwenye mguu wa kushoto. Lakini pia ndo kama hivi ambavyo unaweza ukasema mchezaji Neo Maema naye ni mchezaji mzuri sana kwenye mchezo, mtumiaji wa mguu wa kushoto. Kwa hiyo kuna kitu ambacho nakiona kwa upande wa Simba atakiongeza, lakini ni namna gani mchezaji ataweza kuwa katika hali ambayo itaenda kuisaidia Simba kwenye ubora. Wacha nije nikutajie sasa kuhusiana na ubora wa mchezaji huyo. Mchezaji huyo ni yuko bora katika maeneo gani? Neo Maema unaambiwa ni mchezaji ambaye katika eneo ambapo timu yako inakuwa inashambuliwa sio mzuri sana. Kwenye timu ambapo inakuwa inashambuliwa hana uwezo na nguvu ya kwenda kukaba. Yaani sio mtu ambaye akili yake inamweka kama ni sehemu ya kukaba. Yeye ni attacking minded, yani attacking oriented.
Si unanielewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye akili yake imewekeza sana kwenye kushambulia. Timu yako kama itakuwa ni sehemu ya kukaba, basi anaweza kukupa 40% au 30%. Lakini timu yako kama itakuwa inafanya pressing, yani kama inakabia juu, atakusaidia sana kwa sababu timu inamhitaji mtu ambaye ana spidi na maamuzi ya haraka na kufanya mikimbio ya kuelekea kwenye timu pinzani. Kwa hiyo ukitaka kukabia juu, maana yake unataka kumtumia mchezaji kama huyo ambaye unapokabia juu huwa anasaidia sana kukaba au akiwa anashambulia kwenda mbele. Lakini timu ikiwa inaolemewa sana kwenye mashambulizi, sio mchezaji ambaye atakupa msaada mkubwa kwa maana ya uwezo mkubwa wa kukaba. Lakini ubora uliopo kwake ni kuhusiana na swala zima la kukaa na mpira miguuni, control. Ana control nzuri sana, lakini pia ana dribble zile fupi fupi zenye uhakika ambazo zitaifanya timu yako iwe comfortable pale ambapo anakuwa na mpira, kwa sababu anajua uwezo wa kumiliki kwa muda mrefu na kukaa nao, ana vipimo vizuri sana vya umilikaji wa mpira. Lakini pia Neo Maema ana uwezo wa kupiga pasi za kuvunja migongo ya mabeki wa timu pinzani, kwa maana anaweza kupiga mipira ambayo itavuka njia na kuangalia mikimbio za mchezaji ambaye ni partner wake katika ushambuliaji. Kwa hiyo ni mwepesi sana kuangalia mikimbio ya mchezaji mwingine na kumpasia katika eneo lililo sahihi. Ana mipira ambayo ina vipimo na ni mchezaji ambaye kama atarudi katika ubora wake, ndio maana tunasema Simba wamemchukua mchezaji ambaye ni kama kuku wa mdondo. Tunaweza kusema kwamba anahitaji kupatiwa tiba ili arudi katika hali yake ya kawaida, aweze kucompete katika ushindani hasa katika ligi kuu Tanzania bara. Simba huenda wamemsajili mchezaji mzuri kwenye kutoka katika klabu kubwa, lakini kunahitajika pia uvumilivu wa kumvumilia mchezaji. Vitu ambavyo Simba ataenda kunufaika navyo endapo kama atakuwa katika ubora wake. Neo Maema ni kiongozi mzuri anapokuwa uwanjani, na ndio maana kwenye timu ya Bafana Bafana wamempa kitambaa cha unahodha, kwa maana kwa wachezaji wanaocheza katika mashindano ya CHAN amepewa kitambaa cha unahodha, kwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa viongozi wazuri katika timu ya Simba. Lakini uwezo wa kupiga mipira kwa mashuti makali kwenye lango la timu pinzani, ni mchezaji mzuri ambaye anajua kupiga mashuti ya moto. Sema madhaifu yake makubwa ni kuto kulenga lango. Hana vipimo vya uhakika vya kulenga lango, lakini shuti likienda golini, kama golikipa hajajipanga vizuri, inawezekana kaingia na shuti hilo kwenye nyavu, kwa sababu anapiga mashuti makali sana. Ni miongoni mwa watu ambao wanasema akiwa anacheza sana eneo la pembeni, ni mtu mwenye spidi ya kukimbilia kwenye eneo la box, lakini pia ana uwezo wa kumiliki mpira. Kwa hiyo Simba wanaenda kumchukua mchezaji huyo, huenda Fadlu Davids pia kwa sababu ya kumfuatilia vizuri, ana uhakika na mchezaji wake kwamba huyu amekosa nafasi kwa sababu tu ya kutokuaminika, lakini kama tutampa imani kwa maana ya klabu ya Simba, naamini ataenda kuonyesha ukubwa na Simba itaenda kuwa na uhai hasa katika maeneo ya ushambuliaji, ambapo tunajua eneo hilo ni eneo muhimu sana hasa utengenezaji wa nafasi. Kwa hiyo kwa Neo Maema ni miongoni mwa kwa maana ya viungo washambuliaji ambao wataenda kuweza kuongeza chachu kwa upande wa eneo la Simba, lakini hiyo chachu inategemea na imani ambayo kocha Fadlu Davids ataenda kumpa, lakini hata mwenyewe mchezaji kujirudi kwa haraka na kuboresha ubora wake kwa kiwango cha haraka sana. Kwenye timu ya taifa ya Bafana Bafana, kwa wachezaji wanaocheza mashindano ya ndani ya ndani kwa maana CHAN, alikuwa ni captain kama ambavyo nimesema, lakini alipata nafasi na akaonyesha ubora wake kwa kiwango kikubwa sana. Ile inakupa imani kwamba kama atatumia kiwango kile ambacho tumika kwenye mashindano ya ndani ambapo Bafana Bafana walikutana na Misri na wakashinda kwa magoli 3-1, kama kiwango kile kitakuwa bado kimekaa kwenye akili yake na bado uwezo wake nao, bila shaka kama akitumia kile kiwango ambacho alikionyesha mechi ambao walichezea pale uwanja walichezea unaitwa Free State Afrika Kusini, na Bafana Bafana wakiibuka na ushindi, basi huenda Simba wakanufaika sana, lakini kwa sababu ya kukaa benchi kwa muda mrefu, mimi nakaita tu kwamba Simba wamemchukua Neo Maema akiwa kama mchezaji ambaye unaweza kumuita kama kuku wa mdondo ambaye anahitaji tiba ya haraka ili arudi kuwa kuku wa kawaida na kufanya vitu vingine ikiwa sambamba na kuwika. Kwa hiyo kikubwa naweza kazungumza kwamba Simba wameenda kuchezea, wamecheza kamari kwa mchezaji huyo, na kufeli kuna 60% na kufaulu kuna 40%. Kwa hiyo kufeli kukubwa sana kwa sababu alikuwa anakaa benchi, 40% ni katika kufaulu. Sasa umetoka kwenye timu kubwa, unaweza ukajiamini kupewa nafasi ndani ya Simba, huenda akafanya vizuri ndani ya Simba akiwa ataaminika vizuri. Kama ambavyo nimesema, madhaifu yake makubwa ni upigaji wa mashuti ambayo mara nyingi amekuwa akipiga pembeni. Neo Maema akapata nafasi ya kucheza katika ligi michezo mbalimbali ndani ya Mamelodi Sundowns michezo 8. Katika michezo hiyo hana goli lolote na hana assist yoyote, na huyo ni kiungo mshambuliaji. Mnapata picha gani? Lakini huenda tukazungumza hayo. Kuna scenario tofauti ambazo zimemkuta mchezaji huyu. La kwanza ni kwamba katika michezo 8 hiyo, michezo mitatu ndio ambayo alianza kama first 11, kikosi cha kwanza alianza. Katika michezo mitano ambayo amecheza yote ilikuwa inatokea pembeni, na kuna baadhi ya michezo ambayo aliingia dakika zikiwa zimebakia 2 za mwisho, zingine dakika 5, zingine 10, kwa uchache wa kiasi hicho mpaka kufikia asilimia ya mechi 322 ambazo akacheza. Kwa hiyo kwenda Simba ni kama kuna faida kubwa sana kwa mchezaji kuliko kwa Simba yenyewe. Mchezaji Neo Maema anaenda kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Faida kubwa ni kwa mchezaji mwenyewe. Kwanza anachukua pesa ndefu, mtu ambaye unaenda kumchukua kutoka benchi, na Simba huenda wangeenda kumchukua mchezaji ambaye yuko active na ubora mkubwa sana kwa pesa ambayo utaenda kumlipa. Kitu pekee ambacho Simba amekifanya kukwepa ni kukwepa pesa ya usajili, kwa sababu anajiunga kwa njia ya mkopo. Simba wataenda kulipa tu pesa gharama ambayo ni milioni 34. Kwa taarifa ambayo unazisikia, Simba wanaenda kulipa mshahara milioni 30 mchezaji huyo Neo Maema. Lakini kama wangempata mchezaji wa thamani kama hiyo, haikustahili awe mtu ambaye anatoka bench, mtu ambaye alikuwa hajaonyesha makali yake katika kipindi fulani. Kwa maana hiyo Simba wanaenda kumsajili mchezaji kwa njia ya historia, sio mchezaji halisia ambaye unaweza kusema tumeona makali ya hivi karibuni ameonyesha ukali mkubwa sana. Zaidi ya timu ya taifa Bafana Bafana kucheza na Misri ndio kitu sehemu ambayo unaweza kusema alionekana vizuri, lakini sehemu nyingine limekuwa ni kawaida. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaenda kucheza ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini akiwa hana assist hata moja, hana goli hata moja katika michezo 8. Kwa takwimu hizo tu zitakwambia kwamba ni mchezaji ambaye hana faida moja kwa moja kwa Simba, ila yeye ndo anaenda kufaidika na Simba, kwa sababu huenda akipata nafasi ya Simba anaweza kauisha kiwango chake na imani kaibuka upya, na mwisho siku heshima ikapanda na thamani yake ikawa bora zaidi, na akarudi kwenye na mwisho wa siku ni kurudi katika nafasi yake na kuwa gumzo. Kwa hiyo kwa kipimo ambacho nimekizungumza hapo, kama katika michezo 8 hana assist hata moja na anacheza eneo la ushambuliaji kama kiungo mshambuliaji, lakini hana assist hata moja, tungetegemea kuona labda ana assist katika nafasi ambayo anacheza, lakini kama hana assist hata moja, maanake udhaifu wake katika utengenezaji wa nafasi za wengine kufunga pia inaonekana kwamba hana uwezo wa kufanya hivyo kwa muda ambao anapata. Huenda anaisaidia timu katika maeneo mengine, lakini kwenye kutoa assist unaweza ukawa unafanya pressure, kukimbia na mipira na vitu kama hivyo, lakini huna msaada wa kuleta matokeo ya moja kwa moja. Kwa hiyo mchezaji ambaye Simba anaenda kumchukua ni mchezaji ambaye ni kama kuku wa mdondo ambaye anahitaji tiba ya haraka na anahitaji umakini kwelikweli na kupewa nafasi ili kuweza kurudi katika hali ya kawaida na kuwika kama kawaida. Kwa hiyo Simba Huenda wanaenda kucheza kamari ambayo wao wenyewe wanajua 60% ni kufeli, 40% ni kufaulu. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nasimama katika hilo, huenda Simba amelamba dume, lakini hilo dume kwa asilimia ngapi mpaka sasa? Ni 40%. Huenda Simba wamebugi, ni kwa asilimia ngapi? Ni kwa 60%. Hivyo ndivyo ambavyo naweza kusema, kwa sababu mchezaji ambaye anakuwa benchi mpaka kurudi katika nafasi yake na kuwa bora pia inaweza kachukua muda mrefu. Je, wengine watamsubiria? Pengine atakaoingia kwa nafasi hiyo huweza kawika zaidi kuliko yeye, na mwisho wa siku akajikuta ndo kabisa anaporomoka kwenye kiwango alichokuwa nacho. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tutegemee huenda pre-season wakienda, kwa sababu ni msimu wa maandalizi, huenda pre-season ikaenda kumjenga vizuri na mwisho wa siku tukajikuta tunamuona mchezaji ambaye ni bora kutoka Afrika Kusini. Ni hayo ambayo nitaka nikwambie kuhusiana na mchezaji Neo Maema ambaye anachezea Mamelodi Sundowns, timu kubwa kabisa, lakini alikuwa pati nafasi na Simba amekaona tumchukue kwa mkopo wa mwaka mmoja. Akimaliza pengine Simba anaweza kuwa na nafasi ya kuzungumza naye tena na tena ili kuona kama anaweza kutoa huduma hiyo. Lakini Fadlu Davids ndiye ambaye kapendekeza kupatikana kwa mchezaji huyo, pengine ameona uwezo wake na dribbling zake kama nilivyosema, ana ubora mkubwa sana wa kuchezea mpira na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bado Simba inawezekana ikapata msaada mkubwa kwa kupitia Neo Maema. Mimi naitwa Rugano Israel. Asante sana kwa wewe ambao umechagua Like Media, na tuendelea kukupa taarifa zingine za wachezaji wengine ambao wanaendelea kutamkwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Uchambuzi utaendelea hapa kupitia Like Media. Mpaka wakati mwingine. Kubum kubam. Ciao.